Naam, assalamu alaikum. Leo tupo na Sheikh Sharifu Firdausi. Tumekuja kuzungumza kitu ambacho kina trendi sana mitandaoni.
Naam.
Jambo ambalo limewastaajabisha wengi sana, wakati tumeona kwenye vitabu vitukufu nabii mkubwa kabisa na mtume Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim ameweza kuonyesha maajabu hayo kuhusu Wema Sepetu, star huyu wa mwigizaji ambaye ameweza kujifungua watu wakiwa wanasema kwamba amepandikiza mimba si halali, yeye ni mgumba, hawezi kushika.
Ndiyo,
Wewe ni shehe ambaye unazungumza sana kwenye masuala ya kijamii.
ndiyo.
Mwenyezi Mungu amekubariki inshallah, shehe wetu. Una kitu gani cha kusema kuhusu jambo hili linalomwandama msanii wa Bongo Movie, mwigizaji Wema Sepetu? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ba'd.
Naam.
Wapenzi mnaotizama, naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri na pia nakukaribisheni, karibu sana ndugu yetu hapa wa chaneli yako hii pendwa, na Mungu aendelee kukubariki wewe na chaneli yako.
Amin. Amin.
Ndugu zangu, katika hili swala ambalo liko mbele yetu, nami nimeona kila mmoja anasema la kwake, ndugu yetu, dada yetu Wema huyu, subhanallah. Katika sala hili la Wema kuna mafunzo, kuna ibra, lakini pia kuna faraja, lakini pia kuna matumaini makubwa ya wale ambao wamekata tamaa. Nataka nikwambie kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Mola wetu anayeitwa Allah, Mungu wetu ambaye anaitwa Allah, Mungu ambaye ameumba uwezo, uwezo ambao haumwezi. Ndio maana katika aya niliyosoma kwamba Allah aliyetukuka, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah yeye ni muweza wa kila kitu. Ikiwa Allah huyu ameweza kumbalikia mtoto Mariam bila mume, lakini Allah akampa mtoto Nabii Ibrahimu uliyemsema. Tizama, ilifikia pahala mpaka dada yetu Wema watu anafanya interview moja, anasema mimi nimekata tamaa, sina matumaini tena ya kupata mtoto.
Ndio.
Subhanallah. Lakini leo Allah kamjalia, kamfuta machozi, Allah kampa furaha, Allah kaondosha ile huzun. Huyu ndiye Allah. Hata wewe ambaye unapitia katika changamoto ya kukosa uzazi, na wengine inafikia pahala katika shida, katika changamoto, katika maradhi waliokuwa nayo, inafikia pahala mpaka mtu ile changamoto anaizoea. Ya subhanallah, ewe Allah uliotukuka, wape furaha wote waliokosa furaha, itikie amin.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaondosha huzuni katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakujibu muda wowote. Ndio mara nyingi mimi nimekuwa mwenye kutumia slogan inayosema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Wallahi Allah anaweza. Wale ambao hawaamini kwa Mungu waamini, waamini kwamba Allah yupo, Allah anaweza. Allah, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa Nabiullah Yunus katika tumbo la samaki, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemnusuru Nabii Ismail katika kuchinjwa, lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa Nabii Ibrahim katika moto, lakini huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemponyesha Nabiullah Ayubu katika maradhi aliyokuwa nayo. Leo kuna watu wanapitia magumu, ndugu yangu mwandishi wa habari. Leo kuna watu wanapitia katika changamoto za aina mbalimbali. Tena inafikia pahala kama swala hili la kukosa uzazi, wengine inakuwa ni bakora ya kuwaadhibu. Mashemeji wanakuambia unatujazia choo, mtu anatukanwa, mtu anasemwa, mwingine kupitia madhaifu au mtihani ambao mtihani huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtihani huo amekupa watu wanaogeuza kuwa ni bakora ya kuchapwa, ima hali yako mbaya uliyokuwa nayo, au maradhi uliyokuwa nayo, au ugumba uliokuwa nao. Tizama, wengine imefikia pahala wamekwenda kwa baadhi ya waganga wa kishirikina. Moja ya dada ananiambia, Sharifu, nimekuja uniombee dua, shida yangu ni uzazi, lakini nina mtihani mmoja, nimewahi kwenda pahala kufanyiwa tiba, nimeingiliwa. Mtu anakuambia wewe una shida ya uzazi, naam, kwa hiyo natakiwa nipake dawa, nikishapaka dawa nini, ushaelewa nini nili anakuwa mtu subhanallah.
Mtihani.
Mtu yani madhaifu yako inakuwa ni bakora ya kuchapwa.
I see.
Kutokuwa na nyumba unadhalilika katika majumba ya kupanga. Kutokuwa na mtoto unasemwa kwa nini wewe uzae. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amembarikia Wema mtoto sasa. Mwenyezi Mungu sasa amtilie kheri wale wabaya sasa. Subhanallah, wale waliosema hayawi, huyu ndiye Allah.
Ndio.
Watu walikuwa na mbeza, haiwezekani kwamba haya na nyie kapandikize basi kama ni rahisi. Ujue mara nyingi watu leo tumekuwa ni wenye kushindwa kuyakamilisha malengo yetu kwa sababu ya kutoamini kile unachokifanya. Wewe ambacho unakifanya watu kama wanaona rahisi na wao wafanye, Allah anaweza ya subhanallah. Mimi niko karibu zaidi sana familia hii, tumefanya dua na tunaendelea kuombea dua, hasa wale wote ambao wamekosa uzazi, na waambia msikate tamaa na rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu karibu karibu almujibu. Allah yuko pamoja na sisi na Allah ana uwezo wa kutujibu. Huyu Allah anatizama tu utiali wetu, hata kama itachukua miaka 100, hata kama itachukua miaka 1000, haki yako Allah akiamua kwamba zisi kwamba nabadilisha hali yako, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio.
Inawezekana mtu mwingine unakuta ndugu yangu kashatumia sana dawa, ipo Mtu ashatumia kila aina ya dawa, akisikia fulani media fulani inatangaza kuna mganga, kuna dokta anasaidia wajawazito, anasaidia watu kupata ujauzito, anasaidia dawa za kupata mimba, mtu anakwenda.
Ndio.
Mfano hapa mimi katika mkono wangu leo nikupe kidogo kama utaniruhusu. Hapa mimi niko na dawa hii, ni dawa hii ni kwa ajili ya wakina mama. Hii ni dawa maalum ambazo ni katika dawa ambazo zinasababisha au ni sababu za mwanamke kuweza kupata nini? Kuweza kupata mimba. Mwingine anapata mimba inaharibika, maradhi ya PID yamemkalia yamemwandama. Lakini mwingine unakuta katika mayai yake ya uzazi, katika kizazi chake ana uvimbe. Mwingine amefungika periodi zake hazipati, mwingine hapati kabisa ada zake, mwingine ada zake hazipo katika mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa hiyo hasa pia wakina mama ambao mnatizama televisheni hii kipindi hiki, ni kuombe kwamba kama una changamoto ya uzazi, mimi nakuhusia, ninakuomba kwa heshima kubwa sana, wewe hutakiwi kukata tamaa. Mwenyezi Mungu hajakusahau. Jifunze kupitia Wema Sepetu, dada yetu huyu amemzaa mtoto wa kiume, tena Mungu akijalia aitwe Ismail. Subhanallah, pia tuendelee kumfanyia dua. Wale wanaosema sio amefanya vibaya kuposti, nyie mshapitwa. Maneno ya mkosaji hayo ni maneno ya mkosaji. Allah, yani Allah akitaka kukupa kupigia hodi. Yani Allah akisema kwamba hii ni time ya Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, Sheikh hakuna hata ufanye nini, hata ufanye nini, kwamba hii channel yako sasa, we huu ni wakati wako Sheikh, hamna kupinga. Kwa hiyo dawa za uzazi zipo, niko nazo. Una masuala hayo ya uzazi yanakusumbua, uje tafadhali nikupe hizi dawa kama unavyoziona. Ni dawa mzuri sana, zinasaidia. Ukinipigia simu inshallah tutakupa na dua kwa ajili ya mtoto tutakupa. Lakini pia wale wakina baba ambao wanashindwa kulimudu tendo la ndoa, na wao hasa katika wakina baba kuta wakina baba unakuta wakina baba wanakuwa na changamoto na wao, sababu wakina baba wengi sana hawaamini kwamba na wao wanaweza wakawa na shida ya uzazi. Kwa hiyo pia hizi dawa ziko. Mwanababa ambaye unashindwa kulimudu tendo la ndoa, mwanababa ambaye unajikuta kwamba wewe unakibamia, uwezi, mbegu hazitoki zile sperms, dawa iko hapa, ni mzuri kabisa. Hii ni dawa ya super kidume. Kwa hiyo inshallah taala ukihitaji nambari yangu ya simu iko hapo, nitafute uje uweze kupata dawa. Mwenyezi Mungu amejibu. Mwenyezi Mungu amembarikia mtoto dada yetu Wema, Masha Allahu Taala, na Mwenyezi Mungu awabarikie wakina mama wote ambao wamekosa uzazi, wamekosa mtoto. Amini kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kinawezekana. Haya si maneno yangu za kusema bana Sharif Firdausi unasema maneno haya, si maneno yangu, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mungu wetu anayeitwa Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mungu wetu anaweza. Rudi ndani ya Qur'anul Karim utayakuta maneno haya, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mungu wetu Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah Allahu karib, karibul mujib, Allahu rahman, Allahu rahim, Allahu almalku, Allahu alquddus, Allahu salamu, Allahu almuhaiminu, Allahu alaziz, Allahu aljabbaru, Allahu almutakabbiru, Allahu alkhaliq.
Subhanallah, Mungu akabadilisha maisha yako wewe ambaye tayari una huzuni.
Naam.
Ukipata mimba zinaharibika, ukipata mimba zikitimiza miezi 7 zinaharibika, unaota ndoto unajifungua, ukishaota hiyo ndoto maskini ya Mungu asubuhi mimba imeharibika. Never give up. Elewa neno hili, never give up, usikate tamaa. Hata kama si leo, Mungu kesho atakupa mtoto. Na waombea wale wote ambao waliokosa mtoto, Mungu akawajalie mtoto. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Lakini tumemwona doktori,
Ndio.
namna vile watu walivyolipokea hili swala, mtoto anachangiwa hela mapema. Sisi tushazoea 40 ile mtoto akimaliza kafunga mwezi siku 40 ndo masuala ya pesa watu wanaweka.
Mashallah. Ndio.
Sasa pesa zimekuwa mapema, lakini pia tumeona jioni hii akiwa anapokelewa nyumbani kwa mama yake, anapeleka mjukuu kwa mama.
Ndio. Ndio, alhamdulillah, alhamdulillah.
Anampeleka mjukuu kwa mama.
Ndio.
Wameandaa kigoma na madufu. Wameandaa madufu, sio kigoma, madufu.
Subhanallah. Alhamdulillah.
Wameandaa madufu, wanampokea mjukuu.
Alhamdulillah.
Hii iko vipi kwenye dini na yeye namna hii?
Mtoto ni baraka, mtoto ni baraka Sheikh. Hasa kama kipindi kirefu umemaliza without kupata mtoto, ukija kumpata inakuwa ni furaha kubwa sana. Mwache afurahi bwana. Hata kutilia sijui atarogwa, atarogwa na nani? Atarogwa na nani? Na natoa maombi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaokusudia wanaonena maneno mabaya dhidi ya huyo mtoto kwamba sijui kafanya mapema, sijui komposti, mara sijui watu watamhusudu, atakayemhusudu basi Mwenyezi Mungu akampe la kumpa. Ujue wabaya, ubaya upo na Mwenyezi Mungu wabaya wetu wote, kama hapa kuna mbaya ananitizama, Mungu akawafunge vibofu vyao vya mkojo, Mungu akafunge pumzi zao. Wa min sharri khasidin idha khasad. Mahasidi ni watu wabaya, mahasidi watu wabaya wana kila mwenye kuleta negative katika sala hili la dada yetu Wema kupata mtoto. Mwenyezi Mungu ni hakimu, akampe la kumpa. Ya, wacha watu watoe sadaka, wacha watu wamtunze, na siku ya hakika yake inshallah tutachinja ngamia. Hii ni siri nakupa.
Unachinja ngamia kutoka Saudi Arabia
Atachinjwa ngamia pale. Tena ngamia wawili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni furaha kubwa sana, mwache afurahi. Nyakati ngumu hazidumu shekhe. Kaka yangu, nyakati ngumu hazidumu Wewe usije ukaamini kwamba nyakati ngumu zinadumu.
Kabisa.
Never give up. Kaa katika subra, katika swala, kaa katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Eya, acha kushughulika na watu shekhe, acha kushughulika na watu, muda hautoshi. Acha kabisa kushughulika na watu. Pambana, zipambanie ndoto zako, nia ndoto zako, kipambanie kile unachokiamini, usikate tamaa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka njia pasipokuwa njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza sana. We amini, amini kuanzia sasa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mola wetu anayeitwa Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah ni muweza wa kila kitu. Never give up.
Sheikh Sharif, tumeona umezungumza kwamba moja kati ya dua zako ukiwa unafanya ulikuwa unamuombea usalama aweze kujifungua salama Wema Sepetu, na umesema una ukaribu wako.
Kwa salama, ndiyo. Ndiyo.
Hili jambo lilikuwa lina ugumu kiasi gani na ilikuwa ye mwenyewe kalipokea vipi baada ya kukata tamaa kwa kipindi kirefu?
Hapana, baada ya yeye kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza, basi Allah ndo kamjalia akapata ujauzito. Baada ya ujauzito kafanyaje? Kajifungua. Kwa hiyo katika hali ya aina yoyote inabidi Allah ategemewe katika raha na katika shida. Isiwe sasa unapata changamoto na ya Allah, ya, la, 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 la. Umtegemee Allah kila muda, ategemewe Allah kila jambo, ategemewe Allah kila jambo, atangulizwe Allah katika biashara zako, mtangulize Allah katika maisha yako, mtangulize Allah katika ndoa yako, mtangulize Allah katika kila kitu, mtangulize Allah, kwa sababu sisi bila Mungu hatutoboi, sisi bila Mwenyezi Mungu hatuwezi.
Ndio.
Naam.
Na tumeona sasa hivi mtoto tayari amekuja.
Naam.
Komenti za watu walikuwa wanasema tulimuona kwamba zamani alikuwa na marafiki zake wale wengine walikuwa wanasabikika kuwa mashoga, na watu wanasema huenda huyu mtoto naye pia akawa vile vile, na watu walikuwa wanamwambiaga kwenye comment.
Subhanallah. Hapana, ya Rabbil Alamin, twamuombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala si huyo tu, vizazi vyetu vyote. Tena ushoga umeenea ndugu yangu. Kila kukicha mashoga wanaendelea kupromotiwa, mashoga wanaendelea kupewa nguvu. Ya Rabbil Alamin atukinge, akikinge pia na kizazi chetu ya Rabbil Alamin, akikinge ushoga. Shekhe, ni laana.
Ushoga haukubaliki ya Rabbal Alamin. Ushoga leo kimekuwa ni kilio kikubwa sana, hata hasa katika jiji letu la Dar es Salaam. Mungu avikinge vizazi vyetu ya Rabbal Alamin. Allah wakinge watoto wetu ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin.
Tumemwona mtu ambaye ulikuwa unampinga sana, Anko T pia ameenda kumsalimia na akamtakia baraka ule mtoto, watu wakawa wanazidi kuongeza wasiwasi kwa kile kitu ambacho wanakitabiri wengi kuhusu mwanae.
Hapana, sisi tutabiri kheri. Azaniwe muumini jambo la kheri ya Rabbal Alamin. Na nikuambie sasa, ukiwa una desturi ya kuwanenea watu mambo mabaya, Mungu anaanza na wewe. Elewa. Ukiwa ni desturi wewe ni mtu wa negative, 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 Mungu anaanza na wewe.
Negative.
Kwa hiyo tuendelee pia kuwakataa mashoga, tusiwape kipaumbele. Chama mashoga leo katika mambo ya kijamii wanaonekana, tusiwape nafasi mashoga hawa. Wanaondosha baraka, wanaleta mtihani uliokuwa mkubwa sana. Mungu anusuru vizazi vyetu ya Rabbul Alamin. Ushoga kimekuwa ni kilio ya Rabbul Alamin kikubwa, hakusemeki ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbul Alamin.
Neno la kumalizia ni kuache Sharifu hapa.
Neno la kumalizia katika kadhia, katika sala hili ambalo nimeulizwa kuhusiana na ndugu yetu dada yetu Wema kupata ni mtoto, nami nikatabaruku, hata nilifurahi sana niliongelea hili kwa sababu kweli Mwenyezi Mungu anaweza. Wale waliokata tamaa katika maswala yao, katika changamoto yao, katika uzazi wao, jifunzeni kwa dada yetu Wema Sepetu. Tizama, baada ya kuteseka, kuhangaika, ashakuwa na wanaume zaidi ya sijui wangapi, wote haikuwezekana, lakini imekuja kuonekana kwa yule ndugu yetu mnaita sijui Oz, sijui nani nani.
Wasikate tamaa. Ozi.
Mwenyezi Mungu amekuja kumjalia kheri, kaja kumtilia baraka. Kwa hiyo usikate tamaa. Yaani kuanzia sasa, kama unaona video hii au uko live hapa, na kuomba kuanzia sasa acha kukata tamaa. Kuanzia sasa amini kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Leo nimesema tutabaruku katika aya hii moja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna ma'al yusri yusra, palipokuwa pazito Allah anaweka wepesi, palipokuwa na dhiki Allah analeta furaha. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki, aendelee kutilia kheri, aendelee kuwapa furaha wale wote waliokosa furaha, wale wajasiriamali, mama ntilie, wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kubwa kubwa, Allah atilie nuru katika biashara zenu, Allah aitilie kheri ya Rabbal.